Kapteni, kapteni, kapteni.
Naam.
Uko vizuri?
Ah, siko vizuri.
Bana, umekuja uwanjani na t-shirt ya Yanga, unarudi t-shirt umeshaivua.
Hapana, mimi nimekuja hivi hivi kama unavyo.
Uoga wako ni nini?
Hapana, sio uoga. Kwa sababu matukio mengi, jezi za Yanga nazo nyingi, naweza kuingia vyovyote kwa sababu ni mtu wa Yanga. Kikubwa tu inapocheza Yanga nije niangalie burudani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mchezo wa leo umeonaje?
Nimeuona mchezo wa leo, nimeuona vizuri, lakini ni mchezo ambao umeniumiza. Katika michezo ambayo imeniumiza ni mchezo wa leo. Huu ni mchezo wa pili, mimi naingia kwenye majonzi makubwa. Mchezo wa tarehe 1 niliumia sana, na leo hii tena hali inakuwa vile vile. Nimeumia sana. Na kile kile kinachoendelea kutuumiza timu ya watu ambao tunajua, wale ambao tumefanya usajili mzuri, wale ambao tunaongoza ligi. Naamini kampeni ni kubwa mno.
Okay.
Hii ni kampeni ya kuhakikisha Dar es Salaam Young Africans haongozi ligi. Ni kampeni ambayo inaendelea ya kuhakikisha kwamba Dar es Salaam Young Africans aliyefanya usajili mzuri, anayeongoza ligi hachukui ubingwa huu.
Kampeni hii imeanzishwa na nani? Imeanzishwa na nani? Kampeni imeanzishwa na nani na inaendelezwa na nani?
Kampeni hii tunataka tujue aliyewaagiza hawa marefa, aliyewapa hii kazi, nyuma yake yupo nani? Tunahitaji kujua nyuma ya hawa marefa ni nani yupo.
Lakini si unakumbuka kwenye dabi goli lile mlifurahia lilivyoondoshwa? Leo mnakuja kulia hapa leo.
Dakika ya 61 na dakika ya ngapi ambayo Selemani Mwalimu inasemekana hivyo? Selemani Mwalimu ni kwa dakika ngapi?
Kama ya 70 na kitu hivi.
70 na kitu au 80 na kitu ya Selemani Mwalimu. Aliyeanza kuwa anakwenda kufunga goli alikuwa nani? Prince Dube, dakika ya 61.
Anaambiwa
Sisi ndo tunatakiwa kulalamika vibaya mno kwa sababu Prince Dube anakwenda kutufungia goli la kuongoza. Mwamuzi anaweka mfukoni. Aliyetunyima haki ya kwenda kufunga goli anahukumiwa miezi Kwa nini amehukumiwa?
mitatu.
Kwa sababu amewadhulumu Dar es Salaam Young Africans.
Okay.
Leo tena kwa makusudi mazima, mwamuzi ambaye amekuja kuchezesha mchezo wa leo tunathubutu kusema amekuja kwa maelekezo. Prince Dube anawekewa penetration pass safi ndani ya eneo la hatari, anageuka beki anamzoa mzima mzima ndani ya 18. Mwamuzi bila haya, bila hiana, anaamua kuifanya ile penalti haki ya Dar es Salaam Young Africans, anaifanya kuwa daku, anakula.
Bana, masikitiko.
Tumeumia sana, na niwaambie wana Yanga, hii inaitwa tokomeza Dar es Salaam Young Africans kutoka juu ashuke chini.
Na nyinyi mko tayari?
Tuambie bodi ya ligi, hawa waamuzi mnaotupangia, tuambieni kama mtutaki kwenye hii ligi basi tujue.
Okay.
Kawaambie bodi ya ligi, tunaumia na hawa marefa mnaotuletea. Si tumewakosea nini?
Lakini Haji Manara hapa juzi juzi alishasema kwamba tukienda kwenye reality ile timu za Simba na Yanga ndo zinaongozwa katika kupewa hizi favor hizi.
Mimi sitaki sana kumzungumzia mtu ambaye ameshafeli. Yaani mtu ambaye ameshafeli sitaki kumzungumzia. Si ndio huyu aliyewaambia Watanzania kwamba uwanja wa Dodoma Jiji umejaa maji, haufai kuchezwa?
Kwani haukujaa maji? Kwani haukujaa maji?
Wewe uliona umejaa? Mechi ilichezwa haikuchezwa? Arusha mechi imechezwa haikuchezwa?
Haijachezwa.
Kwa nini haijachezwa?
Uwanja ulijaa maji.
Uwanja
Ulijaa maji.
Dodoma uwanja ulijaa maji au kujaa?
Haukujaa maji.
Mchezo ulichezwa. Nataka nikukumbushe, Dar es Salaam Young Africans inakwenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya JKT msimu ule, uwanja ukiwa umejaa matope, ukidundisha mpira chini haudundi, lakini tulicheza mbungi. Leo hii watu wa Tabora, na niwaambie watu wa Tabora, rudini nyumbani kwenu, rudini kwa chifu wa Kinyamwezi.
TRA ya.
Ni mara ya tatu mchezo unaahirishwa kwao. Kuna mahala mmeferi, rudini katika mji wenu wa Tabora.
Lakini mchezo wenu wanaong'ang'ania muende pale tarehe 18 mkakipige.
Tutakuja kujua huko baadaye. Nachozungumzia kwanza, tuko kwenye hasara tunayoendelea kuipata wanayanga, na tunawaambia bodi ya ligi TFF, kama mtutaki sisi kwenye ligi ya NBC tuambieni, kwa sababu tunaiona Tunaiona kampeni ya kuhakikisha Dar es Salaam Young Africans hachukui ubingwa msimu huu, kuhakikisha Dar es Salaam Young Africans haongozi pale kileleni.
Okay.
Yupo mtoto wanamtafutia nafasi hapa. Nenda kawaambie uwezo unatakiwa kujieleza uwanjani. Acha kumtafutia huyu mtoto. Nasikitika kusema Simba akikukosa kwenye maeneo matatu umekwisha. Na timu zote za NBC ambazo ziko tayari kwenda kucheza na Simba, nendeni mkijua kuna vitu vitatu. Yuko mwamba ambaye amesajiliwa sasa hivi kwa sababu ya kumwaga ushirikina.
Nani huyo?
Mrefu hivi, nenda kafuatilie.
Imeenda juu.
Kayafanya haya New Amani, wameacha hasara pale. Wameyafanya haya Singidani kule, kamwaga mwamba mrefu hivi, Jabari limesajiliwa kwa sababu hiyo.
Okay.
Ukitoka pale nenda kule ambako wamekwenda kumwaga, wamevamia mtumbwi wa Vibwengo, yani ule mji wa Arusha una neema zake na baraka zake. Wamekwenda kumwaga ushirikina tu, mvua ikashuka, ushirikina wote umekwenda na maji. Huyu mtoto ndo anayetafutiwa mazingira. Leo hii nasubutu kusema hii ni kwa mara ya pili bodi ya ligi wanashuhudia Dar es Salaam Young Africans. Tunafika hapa Benjamin Mkapa, vyumba vyote vinanuka damu, vyumba vinanuka damu. Nakwambia wallahi, nenda kaangalie. Dar es Salaam Young Africans tunashindwa kuingia kwenye vyumba kwa sababu ya harufu nzito.
Usikute rangi hizi zinazopakwa kwa sababu si uwanja unafanywa marekebisho.
Narudia tena, vyumba vina harufu nzito kiasi kwamba tumeshindwa kuingia kwenye vyumba kwa sababu ya kuona harufu imekuwa nzito. Niwaambie wana Yanga, hii ni vita kubwa. Hata huyu mtoto mdogo Azam amefikia hatua ya kudiriki kupulizia vyumba chumba kizima. Mna lengo gani? Mnataka mtuue? Mnataka wachezaji wetu wafe, waumie? Angalia kampeni inayokuja sasa hivi ni ya kuhakikisha wachezaji wa Yanga wanapata injury. Mwangalie Baka, mchezaji wa Simba kwa makusudi kampeleka kitandani Baka mpaka nani Jobu mpaka sasa hivi. Nenda kamwangalie Baka, mtu amekwenda kukita mguu wake Dodoma kule. Maelekezo haya, tuna kila sababu ya kumwelekea Mwenyezi Mungu mwisho mwisho wa ibada huu mwezi wa Ramadhani. Atulindie wachezaji wetu, vita tuonao ni kubwa mno.
Bwana kapumzike bwana.
Asante.